Walam yattakhidhhu makanan lidhatihi. Anasema ya kwamba Sayyidina Ali anasema hakika Mwenyezi Mungu khalaqa al-arsha, ameiumba arshi.
قف قف.
Simama,
ترجم لنا ما معنى قول الإمام علي وارفع صوتك.
Inna Allah
ارفع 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 صوتك.
weka sauti ya juu.
Inna Allah khalaqa al-arsha idharan liqudratihi wa lam yattakhidhu makanan lidhatihi.
يعني
Hakika Mwenyezi Mungu mtukufu ameiumba arshi kwa kuitukuza dhati yake, kwa kuidhihirisha dhati yake, na wala hakuiumba arshi kwa ajili ya kukaa dhati yake.
Kudhihirisha kudratihi, uwezo wake,
Inna Allah khalaqa al-arsha idharan liqudratihi wa lam yattakhidhu makanan lidhatihi. Hakika Mwenyezi Mungu mtukufu ameiumba arshi kwa ajili ya kudhihirisha, kwa ajili ya kudhihirisha uwezo wake, na wala hakuiumba arshi kwa ajili ya kukaa dhati yake,
wala hakuifanya arshi ni sehemu
wala hakuifanya arshi ni sehemu katika kukaa dhati yake.
kukaa dhati yake.
الله يرضى عنك. اجلس. اسمعوا سادة.
Inna Allaha khalaqa al-arsha, hakika Mwenyezi Mungu ameiumba arshi, idharan liqudratihi, kudhihirisha uwezo wake. Idharan liqudratihi, kudhihirisha uwezo wake. Walam yattakhidhu, na hakuifanya arshi, makanan lidhatihi, ni sehemu ya dhati yake, maana kwamba sehemu ya kukaa dhati yake.
إذن يجب علينا أن نؤمن أن وجود الله ليس كوجود خلقه.
Kwa hivyo tunatakiwa sisi tuamini na tuitakidi kwamba uwepo wa Mwenyezi Mungu si kama uwepo wa viumbe vingine vyote alivyoviumba.
قال الله تعالى:
Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu.
فلا تضربوا لله الأمثال، أي لا تشبهوا الله بخلقه.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fala tadribu lillahi al-amthal, kwa maana msimfananishe Mwenyezi Mungu na viumbe wake.
وسيأتي إن شاء الله بيان ذلك بالتوسع إن شاء الله بعد ذلك.
Na kwa hivyo yatakuja hayo kwa upana zaidi insha Allahu Taala katika kuelezea mambo haya Mwenyezi Mungu akitujalia insha Allah.
إذن الإيمان بالله يكون أن تؤمن بالله تعالى أنه لا شبيه له،
Kwa hivyo imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu hafanani na kitu,
وأن تؤمن بأن محمدا صلى الله عليه وسلم صادق في كل ما أخبر به وبلغه عن ربه.
na kuamini hakika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ni mkweli kwa yote aliyotolea habari kutoka kwa Mola wake na kuyaamini.
هذا من حيث الإجمال،
Hii ni kwa upande wa jumla.
وإلا التفصيل في هذا بابه كبير وسيأتي إن شاء الله.
Ama ufafanuzi wa haya mlango wake ni mpana na utakuja insha Allahu taala.
فقال: قوا أنفسكم وأهليكم نارا.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema kwamba